Kama umekuwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii mbalimbali, basi tayari utakuwa umekwisha kutana na hii taarifa ambayo ikimuhusisha msanii Mbosso Khan kutokea katika record label ya WCB Wasafi kuondoka katika record label hiyo na kwenda kujitegemea. Na Mbosso tayari amekwisha tuma barua yake kwenye uongozi mzima wa Wasafi, na kwa sasa hivi kitu pekee ambacho Mbosso Khan anakisubiria basi ni ruhusa tu ya uongozi mzima ili mradi aweze kupaki virago vyake na kuamua kuondoka. Lakini pia waandishi wa habari mbalimbali walitamani kujua ni sababu ipi ambayo imempelekea Mbosso akaamua kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini pia mashabiki wa Mbosso wamekuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua sababu ambayo imempelekea Mbosso kuondoka katika record label hiyo ya Wasafi, kwa sababu record label ya Wasafi ni record label ambayo imemtoa mbali Mbosso, lakini pia imemsababisha Mbosso akajulikana kwa kiasi kikubwa, kwani baada tu ya kundi lao la Mkubwa na Wanawe kuvurugika, Mbosso Khan ndiye msanii pekee ambaye alipata sehemu sahihi na akafanikiwa kuingia, na mpaka sasa hivi miziki yake inafanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali ikiwemo platform ya YouTube. Sasa unaweza ukatizama kwa makini ni kitu gani ambacho Mbosso kimempelekea akapendekeza kuondoka katika hiyo record label ya WCB Wasafi. Sasa Mbosso siku ya leo kafunguka A to Z mkasa mzima ambao umemsababisha yeye aondoke katika record label hiyo ya Wasafi. Kitu cha kwanza na cha pekee kabisa, Mbosso amedai kuwa anatamani kujitegemea, lakini pia na yeye kukua katika mziki wake, yani anatamani kupiga hatua moja zaidi, kwa sababu sasa hivi yupo chini ya record label ya Wasafi, anahitaji kujitegemea yeye kama msanii, aendelee kusimamia kazi zake peke yake, lakini pia kusaidia vijana wengine wadogo ambao wanatamani kufika kama yeye mahali ambapo amefika. Hayo ni malengo makubwa ambayo Mbosso ameyaweka. Endapo ataondoka WCB, ana malengo makubwa ya kufungua record label yake na kusaidia wasanii wengine wachanga ambao wanatamani kuwa kama Mbosso Khan. Lakini sababu nyingine ya pili, Mbosso amedai kuwa kwa sasa hivi Wasafi wanabana sana katika mambo yao ya kuwalipa, kwa sababu ukiangalia msanii anaweza kaingiza kipato kikubwa sana, lakini asilimia kubwa inaingia katika kampuni ya Wasafi ambapo wanaingiza asilimia 60, lakini msanii atapata katika yale mapato yake atapata asilimia 40 tu. Sasa Mbosso anadai kwa sasa hivi ana matumizi mengi sana, asilimia 40 haimtoshi yeye kama yeye, na ukiangalia ana familia yake na watoto wake ambao anawasomesha na kuwahudumia kwa mambo mbalimbali. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.